Naitwa Robert Jonathan Melami, natokea WWF Youth Community. Tumekuja hapa Bonyokwa Sekondari kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu mazingira, lakini pia kuzungumzia mradi wetu wa utunzaji wa mazingira. Tumekutana na wanafunzi pamoja na walimu manake ya club ya mazingira katika shule ya sekondari Bonyokwa. Tumewapa mafunzo kidogo, lakini pia tutaendelea kujifunza mengi zaidi kutoka kwao na kutoka kwetu sisi. Lengo kuu ni kutunza mazingira, lakini pia tuna mfano mzuri kabisa wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Bonyokwa. Ana mradi mzuri wa taka zero, kwa maana ya kuondoa taka katika mtaa mzima na kata ya Bonyokwa. Lengo letu na sisi utunzaji wa mazingira na kuhakikisha kwamba tunatimiza yale malengo ya Sustainable Goals, Development Goals ya worldwide, na tunaanza na Bonyokwa na tumeanza maeneo mengi sana.
Kwa majina naitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Sisi Bonyokwa tumeamua badala kuzungumzia tu kuzoa tu taka tu, tumezungumzia taka. Kwa hiyo niwashukuru ndugu zetu wa WWF, tushukuru the youth community yao ya WWF kutufikia Bonyokwa, kutusapoti katika shughuli mbalimbali za mazingira. Hapo niseme asante. Malengo makubwa ya kuwa balozi ni kuhakikisha mfumo huu, mazingira haya, elimu hii inawafikia watu mbalimbali kutoka mtaa mmoja, kata, wilaya, mkoa mpaka Tanzania kwa ujumla. Sasa kwa kuanza na shule, kuimarisha hizi klabu zetu za mazingira, tukielimisha mmoja anaenda kuelimisha 40, 50 na kuendelea. Kwa hiyo ni eneo zuri na ni faida kubwa kwetu sisi kwa sababu inaenda kutupa picha kamili. Bonyokwa kama shule ya sekondari, mahitaji ni nini? Changamoto ni zipi? Kwa hiyo kupitia ushiriki huu mwanafunzi awajibike, awe na mti atakaowajibika nao kuutunza mpaka atakapotoka shuleni. Kwa hiyo kuna vitu vingi, maeneo ya kuhifadhia taka, MRF ndogo, sehemu za kutupia taka zenye ubora, zenye viwango vizuri.
Naitwa Mwalimu Noel Macha, mimi ni mwalimu mwandamizi wa mazingira katika shule ya sekondari Bonyokwa.
Naitwa Veronica Thomas, mimi ni mwanafunzi wa Bonyokwa Sekondari, nipo kidato cha tatu na ni head girl wa Bonyokwa Sekondari. Tunawashukuru WWF kwa ajili ya kuja shuleni kwetu na wametupa mafunzo mbalimbali kuhusu mazingira. Mafunzo aliyotupa leo nahisi yatatusaidia na yatatuimarisha katika kutunza mazingira yetu ya Bonyokwa Sekondari. Tunawashukuru na tunawaomba muendelee kuja kila siku zinavyozidi kwenda, msikwamie kwamba leo mmekuja msije tena. Tunawakaribisha na tutawapokea vizuri. Tunasema asante kwani mmetupa elimu hiyo, haitoishia kwetu tu, tutaendelea kuitapakaza kwa wenzetu wote na wanafunzi wote hapa shule.